Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada ZUCHU, madada Zuchule ameweza kuposti picha yake safi kabisa kwenye page yake ya Instagram, picha kama 7 hapa, lakini mashabiki ndo hivyo, kila mmoja na mtazamo wake. Watu wengi wanamwambia ZUCHU, tunakumbuka kipindi cha nyuma alishawahi kusema kwamba yeye alikataa dili la pombe kwa sababu dini yake hairuhusu kutangaza pombe, vitu kama hivyo. Lakini sasa kuna mashabiki wanasema kwamba sasa wanamvaa sana, wanakuwa wanamwongea, wanamchamba kwamba dini ya Kiislamu inavyosema hata ulivyovaa hiyo nguo. Kuna picha ambayo kaposti hapo kwenye page yake ya Instagram, anasema kwamba hata hizo nguo ulizovaa, unaacha mabega wazi, unaacha kifua wazi, unaacha tumbo wazi. Dini haitaki. Mtoto wa Kiislamu lazima uishi katika misingi ya dini, ujitande, usionyeshe sehemu yako yoyote ikiwa wazi. Lakini wewe unakataa madili ya pombe kwa kusema kwamba dini inakataa. Je, dini inasema kwamba uvae nguo hivyo? Wanamwambia sasa ZUCHU kwamba dini inasema uvae nguo hivyo. Ni bora hilo dili la pombe ungetangaza tu, lakini sio kukaa hivi unavyokaa, unajiachia uchi, unakaa vibaya, unafanya nini? Si vizuri. Ni bora mara mia ungetangaza, ungechukua ambassador wa pombe, lakini uko unavaa vizuri kwa sababu haunywi. Bora ukakaa na hiyo pombe yako kuliko kujiachia hivi uchi, maana unaoingiza majaribuni ni wengi sana. Yeye ZUCHU aliweza kuposti picha hiyo safi kabisa akiwa amependeza hizo picha, na akisema kwamba I'm busy baby, niko busy sana, I can't, siwezi. Alafu kwa emoji ya dola, kwa emoji ya pesa, inaonekana yeye yuko busy na pesa, yuko busy na pesa tu, haangalii vitu vingine, amefocus kwenye pesa kwanza, mambo mengine baadaye. Ndio maana nakwambia kwamba I'm busy baby, I'm busy, yuko busy na anatafuta doo, anatafuta pesa ya kuendesha maisha yake. Sasa kuna shabiki mmoja akaja akamwambia kwamba sasa hivyo vinguo vyenu wewe na Gigi mviachage, vaeni kama wanawake wengine wanaojiheshimu. Basi hiyo Tanzania sio Marekani, kumbuka hii ni Tanzania na sio Marekani. Halafu kwa nini ulisema kwamba huwezi kutangaza pombe hali ya kuwa unavaa nguo uchi? Eti dini yako inazuia kuvaa, inazuia mtu kutangaza pombe, kwa hiyo inaruhusu kuvaa uchi, kuvaa nguo vibaya. Wasa kwamba huyo akaja mwambia kwamba haikuhusu na wewe kavae kama unaona anakukela. Wasa kwamba hivi ZUCHU wewe haunaga staili nyingine, kila siku unaonekana ni vile vile tu. Wasa kwamba alokuambia huyo ni mwanamitindo ni nani? Huyo sio Paula, huyo ni ZUCHU. Kwa hiyo kama unataka mambo ya fashion nenda kwa kina ZUCHU, nenda kwa kina Fahyvanny, utakuta kule wana fashion zao. Lakini huyu yeye hajihusishi na mambo ya fashion, naomba upunguze mdomo mdomo na ukae kwa kutulia. Mashabiki hawa wanajitokeza hapo wanamtetea mwanadada ZUCHU baada ya kusema kwamba ZUCHU bana inaonekana anaonekana fashion yake ni zile zile tu. Wasema Madam the Boss Lady, tunakupenda sana Zuu wetu. Wasema kwamba kumbe ndo chanzo cha hizi kucha, nimekumbuka. ZUCHU akasema kwamba sikuweza. Wasema kwamba you can't make money, au una maana gani? Wasema baby Zuu nakupenda sana. Wasema kwamba anaipenda okay. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ZUCHU ni kiboko. No more comments, tell them we are busy. Wanasema kwamba Zuu Simba, Tanzanian Queen. Wanasema happy Women's Day to you. Zari ameshawaambia kule. Wanasema serious, so you can't do what you want to do. Napambana. For the first time nakupenda we mwanamke. Wanasema kwamba napambana, wewe uko vizuri sana. Wanasema wow, it's a beautiful girl, na makucha yake marefu. Wanasema dada Zuu nakupenda mpaka nachanganyikiwa. Basi nijibu hata siku moja na mimi naomba nivimbe. Naomba nijibu na mimi nijisikie nipo duniani. Wanasema for the first time namuona Dazuu kaweka tips. Wanasema first time namuona kuweka nails. Kwa hiyo watu wengi pia wanasema kwamba ndio mara ya kwanza namuona ZUCHU kaweka hayo makucha. Wanasema eti Zuu umwambulie buku inakuja kweli, napambana kweli kweli. Wanasema kwamba da vidole virefu hatari. Wasema wewe si dada Zuu kabisa jamani. Wasema kwamba mashuka mazuri na mapazia karibuni. Wasema kwamba anataka namba za mganga kutoka Sumbawanga na kutaka maisha mazuri, basi angalia Insta story. Okay. Wasema she is cute. Wasema kwamba beautiful one. Wasema kwamba the African lions. Wasema kwamba ishara za ngono.
Ameshakatazwa, mkifungiwa mnalalamika. Napambana by Zuchu ni ngoma nzuri, lakini sasa mnayoyafanya nyie wasanii wetu mna mambo ya ajabu kweli kweli. Anasema Zuchu umeenda kuchonga meno hapo, centers between hizo meno mbili za mbele. Unasema kwamba Zuchu nakupenda wewe ni hatari. Anasema acha tu kubandika kucha, mbona ulikuwa unapendeza hivyo hivyo na kucha zako fupi, unaiga mno. Unasema kwa mara ya kwanza ndo nakuona umebandika kucha na wewe, kwa mara ya kwanza nakuona umebandika kucha. Watu namwambia kwa mara ya kwanza Zuchu ndo anaonekana amebandika kucha. Mara nyingi alikuwa muoni amebandika kucha, alikuwa ni natural, lakini leo wanamuona amebandika kucha na yeye. Lakini wanawake hawakuwa na fashion jamani, eh. Hizo kucha hizo ndefu kweli kweli, mpaka unaogopa mtoto wa sasa kwa namna gani huyu ni binadamu mwenzangu kweli au tumeshaingiliwa na kitu ambacho si cha kawaida. Unasema kwamba Zuchu mashallah unaonekana mrembo. Unasema kwamba nyimbo yako Napambana ni nzuri sana, ina inspire sana watu wengi ambao bado tunajitafuta kwenye maisha. Endelea kutuletea magoma kama haya. Unasema kwamba perfect cute awesome. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba baby please, nakupenda sana wewe mwanamke, I really love you. I really love you Zuchu wangu. Watu wanampenda kweli kweli. Lakini ndio hivyo wanakuambia anajiachia mno, anakaa uchi. Kwa hiyo abadilike, abadilishe mfumo wa maisha. Akiendelea kukaa hivyo basi anakuwa anawakwaza watu wengi sana, anakuwa anawakwaza watu wengi. Ajitahidi kukaa, avae nguo kama watu wengine, unless otherwise atakuwa anawakosea sana. Unasema kwamba baby please, much love from Kenya. Nakupenda sana wewe mwanamke, nakupenda mno na kuheshimu. Yaani miaka yote nakufuatiliaga wewe tu toka umeingia kwenye muziki. Kusema very very cute, aware some. Anasema Zuchu na wewe leo umebandika makucha. Alafu mtoto wa Kiislamu nayo makucha ya nini? Mtoto wa Kiislamu na hizo kucha za nini? Achaga hizo mambo, acha hizo tabia, si nzuri wala haipendezi. Wanamwambia Zuchu acha hizo tabia wala hazipendezi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Uweke comment yako chini sasa nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akijalia. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu kubwa ni kuletea update zako wewe ambazo kila siku unazihitaji kutoka kwetu sisi wana Tugeza Online. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi ndio hivyo, acha nikuachie uendelee kuenjoy na taarifa hii ya kutoka kwa mwanadada Zuchu. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini, tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info zaidi.